Wote kwamba wako vizuri. Kwa hiyo nachosema kwamba yani mimi hapa nimefanya mazoezi ya kila aina, kwamba niko attention vitu vyote vile, kwamba chochote kinachotokea lazima nikabiliane nacho.
Ndio. Katika fight zako watu wanategemeaga burudani, lakini pia KO ambazo kama raundi ya mwisho, mara kipindi cha mwisho ambacho pambano lilifanyika pale Mlimani City, tuliweza kuwapa watu burudani. Sasa hivi watarajie nini?
Watarajii burudani kwa sababu mimi nishaanza kuwapa burudani, watarajii burudani vile vile. Na vile pia bila kosa sema nisahau kidogo kwamba ni washukuru tu ambao watu walio support katika hili. Kuna Rob Brand Farmers, kuna Just Fit, pia kuna Brazali Mo, Brother Ali Banika, Nafasi ya Mwanza, na wote wamenisupport katika hilo. Pia kuna Mifaland Hotel na wame support jinsi ya kutumia kukaa kila kitu mabondia wote. Nisema kwamba watu wa Tanzania kwamba wajiandae. Ndio basi ni hapa burudani kama ishazoeleka. Kwa hiyo sasa hivi vitu vingine vipya, kwa hiyo wakae mkoa wa kula.
Ndio. Moja kati ya watu wanaopewaga fight ngumu sana ni Ibra. Unafikiri ni kwa nini wewe unapataga fight ngumu sana? Mabondia wako wanakuwa wagumu, lakini mwisho wa siku unakuwa na watu
Kwa sababu mwenyewe ni mgumu, kwa hiyo naleta watu wagumu, kwa hiyo tufanye na ugumu vile vile kwa hiyo mimi nasema kwamba vile vile na vile inasaidia na mazoezi na kufanya. Sababu yenyewe kwa mazoezi nafanya labda kulegelege, afu sina uongozi mzuri ambao unasimamia katika mazoezi. Na hisi labda ni baroni ametoa vigumu, lakini kwa vinanishinda. Lakini natoa vigumu na nakabiliana navyo vizuri na wapiga kutokana na mazoezi ninayofanya.
Na vile vile mimi na imani timu yako na wewe mwenyewe umemfuatilia opponent wako. Je, mpaka sasa hivi kuna udhaifu gani umeugundua kwake na ngumi gani ana madhara kwake ambayo kesho utaweza kuifanyia kazi?
Timu yangu imefuatilia, mimi sifuatilie. Kwa hiyo timu yangu mimi ndio imefuatilia. Wameona kila kitu. Mimi sifuatilii sana muda kufuatilia sana bondia. Kwa hiyo waliposema master kwamba yeye kwamba ni mtu wa kutumia light sana na ni mtu wa kujifunga. Kwa hiyo tushafunga vifungo vyote, kesho tutamalizia tutengeneza zipu. Sababu ya vifungo sisi tuna zipu, kwa hiyo tunamalizia tunatengeneza zipu nzuri tu. Mradi awe akifunga tunaifungua.
Shukrani. Kwako mtangazaji, sasa tumalize na mtangazaji hapo hapo kwako. Bwana, fight unaionaje ya Ibra Class?
Fight ya Ibrahim Class ni fight nzuri kwa sababu kwanza promoter amejipanga, ameandaa fight zote, mechi zote kuanzia ya kwanza hadi ya mwisho, ni mechi nzuri. Na mimi nikiwa kama timu Ibra tulikaa kambini kwa muda mwingi, kwa hiyo tuko sawa. Mimi na imani kesho Watanzania watatoka kwa ushindi mnono, ushindi mzito, ushindi wa kishindo, tutashinda.
Ndio. Ziko fight nyingi ya Ibra Class, lakini pia iko ya Bongani ambayo watu wengi wanazitazama sana. Bongani ameshakuja mara kadhaa hapa, ameonyesha watu burudani. Watanzania wengi wanamkubali, wanaamini ni miongoni mwa mabondia bora ambao wameshawahi kuja. Unatazamaje Fadhili Majiha naye anashinda mapambano mengi ya mikanda, anakuja kukutana na Bongani.
Unajua shida ya Fadhili Majiha ni moja, watu wengi hawajapata fight kucheza cheza kuonekana, lakini Fadhili Majiha mimi namwamini ni bondia mkali, ni bondia mzuri. Sababu Fadhili, mimi na imani kesho Bongani Mahlangu kila alichotegemea kukipata kwa Tony hata ukipata kwa Fadhili Majiha, kwa sababu Fadhili Majiha ni mpambanaji, Fadhili Majiha ni mpiganaji, Fadhili Majiha ni fighter. Kwa hiyo mimi nadhani kesho burudani itatoka kwa Ibrahim Class, nginja nginja itatoka kwa Fadhili Majiha, alafu kuna ngumi utamu kunoga kutoka kwa ndugu yetu kijana wetu ambaye Nasibu Ramadhani. Kwa maana kesho uwanja wa PTA kuna noga, uwanja wa PTA tutajaa wengi.
Profesa amesema ngumi sio nguvu, ngumi ni akili. Amemwangalia mpinzani wake, ameona ni mtu ambaye anatumia sana nguvu, lakini akili hana, kwa namna ambavyo yeye amemtafsiri. Wewe katika kauli ya profesa una kitu gani cha kusema?
Yeka profesa yake makaratasi huko akaandike huko. Kesho zinapigwa hadi kieleweke. Yaani hapa hakuna uprofesa wala hakuna nini. Yaani kesho ni ngumi, vitasa, mawe. Basi kuishiwa.
Ndio. Lakini mara ya mwisho bondia kutoka South Africa tunaona alicheza dhidi ya Twaha Kiduku, tunaona alikuwa ameweza kumpiga Twaha, maanake wanaonekana wanakuwa technical wako vizuri sana. Hii haiwatishi.
Hiyo haitishi, hiyo ni mistake tu imetokea. Kwa sababu dunia nzima hakuna bondia alokosa kupigwa. Labda Floyd Mayweather, lakini Mayweather huyo kuna baadhi ya mechi nyingine aliwahi kupoteza, sema kwa sababu kucheza kwao huko. Ndio maana mechi zake nyingi amechezea akiwa Las Vegas, hajawahi kutoka nje ya Marekani. Lakini mimi nadhani kwamba ukiangalia hata Canelo juzi aliweza kupigwa na Bivol. Umeona Lomachenko juzi amepigwa. Kwa maana hiyo bondia kupigwa ni kitu cha kawaida, ndio unajifunza kwa next fight. Kwa maana hiyo yani mimi naamini kama Twaha kupoteza kwa yule bondia sio kwamba Twaha hajui ngumi. Hapana, ni kitu kimetokea labda kwa muda ule pale. Kwa sababu kwanza kuna changamoto ambayo ilitokea. Unajua kipindi mimi niko Zanzibar najiandaa na fight kupigana Zanzibar, Twaha alitumia majina matatu ya mabondia anatakiwa acheze naye. Sasa kwa yule bondia unajua alikuja kubadilishiwa mwishoni. Haikuwa official ya kwanza aliposaini mikataba ilikuwa sio hivyo.
Kwa mimi na imani kama atarevenge tu ushindi utabaki Tanzania.
Ndio. Dullah Mbabe. Sasa hivi una title yako wanakuita muuaji. Wewe mwenyewe ulikuwa unasema wanakuita muuaji. Fight yako lini? Watu wanakusubiri muda mrefu sana.
Mzalamo Kalonga digoka ingo dibwela ingo. Tukutane tarehe 26 Arusha ACC dhidi ya Eric Shimange Katompa. Namsubiria kwa hamu. Nadhani ndugu zangu wa Mwananyamala, Sotinta, Vegas, Tabata wote tutaungana, tutakutana Arusha tarehe 25. Yes, mwezi wa 11. Zimebaki siku chache, muda umeenda. Yaani hapa tumetoka kambini, tumemalizana na Ibrahim Class kumkanda, na mimi kesho na kesho kutwa naendelea kukandwa mimi kwa ajili ya kwenda kumkabili Eric Shimange Katompa. Na hela nishakula nishamaliza. Mkasema hela ipo, hela imeisha. Hiyo imeenda.
Asante.